Mama Ngonela, Bwana ameniweka kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo uliyeko mbali na uliye jirani, niombe chukua Biblia, tende kwenye maneno ya uzima jioni leo. Baba wa hiyo roho anahitaji kusema nawe. Kwa hiyo naomba fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, tasoma ule kuanzia mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 12. Kwa hiyo uliye na Biblia fungua ili ninaposoma na wewe unasoma. Hata kama uko nyumbani takuwa ni njema ikiwa ninaposoma tunasoma wote. Neno la Mungu linasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na huu uzima umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Makutano, ongeza kigelegele kwa Bwana aliye hai. Pumzi inayopumua ni yake, mikono na viganja ni vyake. Haleluya! Kwa ipo sababu ya kumtukuza na kumwinua. Ujumbe wangu jioni ya leo, imani. Kila mwanadamu aliye chini ya jua, awe baba, awe kijana, awe mama, awe binti, anaendeshwa na imani. Hakuna ambaye anasema naishi mimi hivi hivi, amna. Kuna imani inayomwendesha na ndiyo nafsi yake inaifuata hiyo imani. Awe msomi au hajasoma, awe tajiri au masikini, maisha yale unaona anaishi kila siku, anaenda kazini, mwingine anaenda shambani, mwingine ana biashara na duka, mwingine ana magari, malori, semtela yale makubwa ya kusafirisha mafuta, mwingine ana mabasi makubwa ya kusafirisha abiria. Kila mwanadamu kazi anayoifanya na shughuli zote, kinachomwendesha ni imani ndani ya nafsi yake. Ndio maana ujumbe wangu leo, imani. Watu wengi mdomoni wanasema wamemwamini Yesu, lakini ukiona kinachomwendesha sio Yesu. Wana imani za uganga, nyumbani anahirizi inapumua na kanisani anaenda, alafu anasema Yesu ameniokoa, na ile hirizi alichukua kwa mganga toka Sumbawanga, na ndiye imeshika ndago ya biashara aliyo nayo, na anatoa dhabihu kwenye ile hirizi inayopumua, na inampa na maelekezo. Ila mdomo anasemeje? Namwamini Yesu. Huyu amwamini Yesu, anaamini uganga na yuko chini ya ile imani ya uganga. Wengine amevaa na hirizi kiunoni, ukiangalia mtoto amembeba mgongoni, amemvalisha kitu cheusi, anamfungia hivi, kinaning'inia kwenye kwapa. Mtoto mdogo anaendeshwa na imani ya mzazi. Kwa hiyo haishi hivi bila imani. Na hata wewe unayenisikia toka huko mdogo, kuna imani ambayo ilikuwa inakuendesha. Wengine imani zimeanza tumboni, mama yake anabeba tumbo kwa imani za uganga. Alienda kwa mganga kwamba ubebi mimba, mimi nataka nikupe mtoto. Unadhani mwanadamu ana mtoto? Na anasema yule baba lolo, na huyu mtoto ni wa kwako, mpaka watoto wanapo waganga. Imani ndio nayo. Na mtoto nampeleka kwa mganga kwamba ndiye aliyekupa, wakati pumzi ni ya Mungu. Na Yesu aliye hai amesema, kila anayemwamini mwana wa Mungu ana uzima milele ndani yake, asiyemwamini hana uzima, mauti iko pamoja naye. Tembea na hizo imani, huna uzima. Kitembea kinyume na imani ya Kristo, huna uzima milele ndani yako, unaishi na mauti yako mwenyewe. Heri unaposikia hili neno, chukua hatua leo kutoka kwenye hizo imani. Sio kwamba yuko hivi hivi. Nikutana na mmoja, unajua na mimi Yesu nampenda, akaniuzia mpunga. Kwenye mpunga kuna matola. Sasa unampenda na hii.
Kwenye kokoto wanaweka, wanachukua. Na hii nini? Hicho umeaminishwa nini? Yesu akusema mdomoni, hiyo sio imani. Wala huwezi kutoka kwenye dhambi. Kusema nampenda Yesu, kinachokuendesha sio maelekezo ya Yesu. Una Mungu na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako. Hatuendeshi na roho za uganga na uchawi. Tunaacha majini na masamba, tunaacha uchawi hasira Bwana, tunaacha mila za kona kabila, tunaingia kwenye imani ya mwana wa Mungu aliye hai. Ndani ya hiyo imani umo uzima wa nafsi zetu, kwake tunakuwa salama roho na mwili. Yeye ni mwokozi wako. Ingekuwa heri mwanadamu jioni ya leo ungeelewa, upate kuokolewa na kuwa na shauku na wivu wa Bwana, ungetoka kwenye imani ulizo nazo. Zimefanya nafsi yako iwe kwenye mauti. Watu wanatumainia wanadamu. Siku moja nilikutana na kaka moja anauza mkaa, namwangalia shingoni, ana kamti kamefungwa uzi, kamechongwa kwa stadi, amekavaa shingoni. Kaanza kumshuhudia, mpokee Yesu Bwana Mwokozi. Maana wengine tumeweka kukabiliana na wasomi na wasiosoma. Lazima hizi habari zisemwe, maana kimewekwa kwa kusudi usikie, ukahukumiwe vizuri usipotubu na kuacha. We kaka, pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako. Nimpokee Yesu, mpokee Yesu. Kabla anamshuhudia anashangaa shingoni kuna kimbao kimechongwa kimti. Kasema na hiki ulichovaa huyu ni doi. Mimi naona kimti, anaona doi. Imani ni hatari, haiangalii elimu uliyo nayo. Ndio maana una elimu umepewa, unabembea na kaa unakobembea nako shingoni hivi, hata uelewi kwamba umedanganywa. Imani ni kitu kingine. Siko imani zimedanganywa wanadamu. Haziangalii elimu ulionayo. Mtu anaenda kwenye mti anasujudu mti, anawaambia ni Yesu, anabusu. Umekengeusha, umepotea. Mbona haujakuondoa kwenye dhambi huo mti? Mbona huo mti tena unakuwa mkaa? Mbona huo mti tena ni kuni unaivisha mboga? Yuko hai milele, hafananishwi na chochote, wala hawezi kulinganishwa na mti wala na usitaji wa wanadamu. Yuko hai milele, aliyeshinda kifo na mauti, siku ya tatu alitoka kaburini. Yeye ni Roho, anaingia ndani ya moyo wa mwanadamu akae. Hakalishi kwenye meza. Ninayemnena hakai kwenye meza, wala hatuwezi kumbeba hivi kutembea naye, habebwi. Na mnena aliye Mwokozi wa ulimwengu aliye hai. Ukikubali leo mwanadamu kuingia kwenye imani ya Kristo, utakuwa salama Bwana. Kwake tuko salama. Nikaanza kumfuatilia huyu kijana, sikuelewi huyu ni doi kiaje. Imani ni hatari, imedanganya watu wanaabudu vitu visivyoeleweka. Kimti mtu anakiamini na ameelekezwa, sio mti aite Mungu. Yule kijana, mimi naona mti umechongwa, yeye anaitwa doi. Vitu vya ajabu duniani. Na hayo uliyoamini hayo hayawezi kuondoa dhambi ndani yako. Ndio maana unaamini hayo bado mzinzi. Unaamini hayo mayesu ya mti hayo bado mlevi. Umeamini hayo bado unarogwa. Unahiriza, unatembea na dawa umeziweka kwenye briefcase, unaenda kazini. Akifika ofisini kuna wokovu. Na mnena na wokovu bila wasiosoma, anaokoa matajiri na masikini, wote tu kazi ya mikono yake, taumbaji na ujuzi wake Bwana. Anaithamini roho ya mwanadamu na hana vyeo. Kwake anaona wote tunafaa, ili tunaingia kwenye imani yake. Hana ubaguzi kama dunia inavyobagua, hana ubaguzi. Ni mfalme, ni muumbaji, ni baba wa roho. Hekima yake iko juu, sio kama hekima ya dunia ulionayo wewe. Tofauti na hekima ya dunia, huyu naye mnena hekima yake iko juu. Hata kama hajawahi ingia darasa, mtu tayari hajui. Yeye akiingia kwenye imani yake anamheshimu na anampandisha anavyotaka na anamtumia. Na mnena Yesu aliye hai, ukiingia kwenye imani yake utakuwa salama kaka, utakuwa salama baba, utakuwa salama mama. Kwake uko uzima wa nafsi zetu. Yeye mwenyewe ndiye ufufuo na uzima Bwana. Kwake tunakuwa salama. Ujumbe imani. Hata hivi naongea na wewe una imani.
Inayoendesha hayo maisha. Ndio maana uko hivi ulivyo. Watu wana imani zinaendesha. Kamwambia kijana, sikuelewi. Anasema ni kweli dada, huyu ni doi. Nikasema nieleze. Unaelewaje kwamba ni doi? Mimi naona ni mti. Akasema mimi nilizaliwa mapacha. Hiki ndio kinaitwa imani. Na hata watu walioamini dini wana imani za hivyo. Dini inawaambia huyu ita Yesu, anakubali tu. Unaita Yesu, mbona haondoi dhambi? Mbona unabadilisha wanaume kama nguo? Unabadilisha wanawake kama shati, t-shirt. Kama ni Yesu anaweza kuokoa, sio ache dhambi. Si unadanganya tu wewe. Wananyenyekea. Wanabusu mti. Na mimi nilipita kwenye dini za namna hiyo. Shukuriwe Yesu aliyeniokoa kunitoa kwenye imani za dini kwa neema na rehema zake. Maana ni upendo, ni neema ya Mungu tu. Heri na wewe unanisikia leo, ungetoka kwenye imani zisizookoa. Hizo ni imani za ibilisi, hazina wokovu juu ya maisha yako. Una imani unaishi na dhambi. Na unatii maelekezo yale, hayakusaidii. Yule kijana akaniambia, mimi nilizaliwa mapacha. Doi alikufa, mimi ni kulwa. Siku wanazika doi, wakasema hatuwezi kumzika doi, inabidi uwe naye. Unaona kitu hicho, wakati walizika marehemu, afu yeye wakamuunganisha tena kale ka mti na uzi ule. Doi kwa naye anasema hata kama nakula siwezi kula bila doi, tunakula wote. Kwa hiyo sijui ugali anachovya ugali kwenye. Imani ni kitu hatari. Mtu mwingine ukiona anatembea yeye unashangaa, hiki si mti hiki. Anasema hamna, sio mti. Ni doi. Hata ukimkuta amevaa matendele huko mkononi, manyaya ya umeme yale, yasema ni koko wangu babu. Imani. Amevaa manyaya. Wewe WATANESCO watakukamata ndio unakwangua nyaya. Unakuta wapi haya? Ameambiwa na mganga anakusumbua babu yako, nunua tendele, vaa huku, vaa huku. Alafu usiku uende kwenye kaburi la babu, kaseme haya. Paka anaelekezwa na maombi ya kwenda kuomba makaburini. Ila dini unayo. Na kanisa anaimba tenzi za rohoni. Anasema Yesu nampenda. Kinachokwenda sasa imani ya Yesu. Umepotea, umekengeuka. Heri ungerudi jioni ya leo, akugeuze Mungu aliye hai. Iko imani inaokoa mwanadamu. Ni mwana wa Mungu aliye hai aliyetolewa kwa sadaka ili mimi na wewe tuokolewe, tutoke kwenye imani za uganga na uchawi, tutoke kwenye imani za mila desturi kwa makabila, tutoke kwenye imani za majini, tutoke kwenye imani za dini zilizokengeushwa. Wengi wengi wako kwenye dini, naitwa askofu, bishop na dawa za kienyeji anazo. Ndugu yangu, kumwona Mungu sio ubishop, sio uchungaji, sio uinjilisti wa taifa. Ni mwanadamu kuingia katika imani ya Kristo, ikaondoka dhambi ndani yako, ukaingia uzima wa milele. Tunaacha uongo, tunaacha hasira, tunaacha uzinzi na mahaya, tunaacha tamaa, tunaacha miungu ya mababu na mabibi. Wengine wamejiingiza kwenye dini za kirokole, na mimi nasaliraga. Unadhani Mungu anataka kusaliraga? Kaa kusaliaga na kwambia ukikaa kwenye hivyo utamwona Mungu. Tenzi za Roho naimba kweli, nimekutumaini, wala angalii kuimba kutuni sauti. Mungu anachotaka, amemtoa Yesu. Kwa Yesu kuna uzima wa milele. Kila anayemwamini huyo mwana wake awe na uzima wa milele ndani yake. Uondoke uongo, siondoke hasira, siondoke tamaa za mwili, tamaa ya pesa ambayo sasa ndio shina kubwa ya uharibifu ndani ya kanisa. Mpaka watu wanadanganya, pokea baraka kwa jina la Yesu. Yesu mwingine huyo. Ni mwingine. Huyu Yesu aliacha enzi na mbingu, hajaleta magari kwako, hajaleta magorofa. Wako wenye magorofa hawajaokoka. Yesu mwana wa Mungu aliacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe, tutoke kwenye nguvu ya dhambi, tutoke kwenye imani za upotevu, tuingie kwenye imani ya Baba wa Roho ambaye ndio muumbaji, na kwake tutaripoti, aondoe dhambi ndani ya mioyo yetu, tukazione mbingu za Baba, tukaishi naye milele na milele. Hakuleta magari hayo mazongozongo unayodanganywa haya, na ndio anayopenda haya. Amini, amini, leo unaenda kupokea muujiza. Muujiza utatembea, utatembea muujiza kwa jina Yesu. Pokea.
Kwenye simu miujiza inatembea, ndio injili unazozitaka. Na mimi nimepata zimeingia hela. Wezi nyie. Acha wizi. Zinatoka kuzimu, sio mbinguni. Mbingu aliacha enzi na mbingu mwana wa Mungu, tuache dhambi. Toka kwenye uovu ulionao. Toka kwenye imani ulizorisishwa na mama yako. Ulizaliwa toka bandikwa kwao na uchawi ukawekewa. Yukakamesa alishuka kuzimu kunyang'anya funguo. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Yako matendo makuu ya Mungu. Ukiliamini jina la mwana pekee, hata kama ulibandikwa ukutani, uchawi lazima uondoke tu. Unapiga sauti kwake. Alikutana mmoja kichaa kabisa, watu wamemkimbia na yeye amekimbia watu. Anasema tumekuona wewe, imekwaje unataka kutuangamiza? Tunakujua. Pepo zinalijua hili jina. Sema sasa na amuru haya, mwacheni, ondokeni wote. Twende wapi? Unataka kutua, twende, usiue bado wakati wa kufa. Pepo zinasema hivi, zinalijua hili jina. Ni hatari. Haya, nendeni kwenye nguruwe. Kaingia kwenye nguruwe, huyo akafunguliwa. Na mnena Yesu aliye hai alikuja fungwa waliofungwa, waliosatwa huru, walio utumwani wakawekwa huru kwa jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai. Maana amesema hapana jina jingine tulilopewa na Adamu chini ya mbingu tuwezao kuokolewa kwao ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiliamini hilo jina umo wokovu Bwana. Inakuhubiri kwa na hasira kuzidi wewe. Ukiliamini hili jina anakomesha hasira, anakomesha uongo, umbea ulionao wewe. Masaa kuteta watu ni maruswa, ni maganji, ni manini, ndio maisha ulionayo wewe. Danganywa sana, utaenda nayo wapi hii dunia? Na saa hizi watu wanapenda kudaka mambo ya dunia, wakati wewe sio wa hapa. Unadaka gari, unaenda nao wapi? Gari inakupeleka mbinguni? Haya, angalia miujiza, miujiza ya hela, hela zinakupeleka mbinguni, ndio njia. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Tunampokea Yesu aliye njia, ondoe dhambi, ili tuanze safari ya kwenda wapi? Hapa utaishi milele. Wewe na kiburi tu kukataa Yesu, unataka vitu. Na wengi ndio wamekengeuka kwa hilo. Yaani shetani amekengeusha wengi mpaka wanatoa ndago wake zao kwa ajili ya sina hili tamaa ya pesa. Ameingia shetani kwa namna nyingine. Hata wateule waliokuwa kwenye njia wanatembea na Yesu, sasa hizi wanatembea na miungu ya hela. Wamefanya maagano kuzimu. Na mnene Yesu aliye hai haweza kukuokoa mwanadamu ukatubu, acha njia zako maya. Yuko mmoja anayestahili kuaminiwa, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mwanadamu anayemwamini anakuwa salama, kwake kuna utoshelevu Bwana. Yeye ndiyo amani yetu, yeye ndio furaha yetu, yeye ndio uzima wa nafsi yangu. Wala uzima wa nafsi hauko kwenye wingi wa vitu ulivyo navyo. Kuwa na kiburi, fanya ufisadi sana. Uko serikalini ukipata nafasi unaiba mno, sio wa milele. Iba ndugu, wakati watakatana mapanga baada ya kufa wewe, alafu wewe utaripoti jehanamu. Hivyo vyote havitakuokoa. Jeuri ya mwanadamu ipo tu, itakamatwa. Hata kisikia injili, niokoke mimi. Kwanza kuokoka unaweza kuwa maskini. Yaani anaambiwa okoka ache dhambi. Ngoja kwanza, unataka kwanza hii beti uwe watu. Mmoja nimuulize sasa, wewe kama unasema kuokoka ni kuwa maskini, uko wewe wote hamjaokoka sawa? Kasema kweli hatujaokoka. Wangapi wana magari? Hata mmoja. Nyumba yenyewe unao furusuti. Hata kiti hakipo. Alafu huyo anasema je, niokoke? Nitakuwa maskini, tajirike kwanza, niwe na nyumba. Na mnene Yesu aliye hai anaokoa matajiri na masikini, wote tu kazi ya mikono yake, tu mali yake mwenyewe. Alisema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akamfinyanga mwanadamu kwa ardhi, kisha akampulizia pumzi yake. Hiyo nafsi ni ya Baba wa Roho. Heri ungegeuka leo umwamini mwenye nafsi aondoe dhambi, umwamini Baba wa hiyo Roho aondoe dhambi ulizo nazo ndani yako, ili uwe na uzima wa milele. Kwake tunapata uzima wa milele bure bila gharama yoyote. Kwa kweli kuna raha, kwake kuna utoshelevu, kwake kuna utimilifu wa mwanadamu. Matamaa yote yanaisha. Mtu Unakaa kwa mapenzi ya Mungu, unaanza kuendeshwa na Mungu. Hatuna matamaa kama wewe. Mtu ana matamaa hata kama ameolewa, ana mahawala, matamaa kama fisi. Afu anakutana sasa Ponzi na Aliboja. Wewe unakaa na mwanaume tu huyo huyo, unakuwa naye kaa pembeni, kakukaambia shida zako. Yaani mkutano wote Ponzi na Aliboja wote hawana akili na ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kumjua Mungu. Kana kwa nageti anakaa pembeni kahawala. Kwani wewe unakaa tu hivi unadhani yeye mwanaume sina yeye anao? Wanaishi kwa visasi. Na huyu anaenda kutafuta makaswende huku, na huyu alete ukimwi, wanakutana sasa kuambukizana magonjwa. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Ni visasi. Haijalishi ana kazi au hana kazi. Yaani dhambi ndugu yangu haiangalie elimu ya mtu. Hata kama na mshahara anaweza kumchukua wa daladala. Alafu yeye mwanamke ndiye anamhonga. Tamaa. Pepo za uzinzi haziangalie elimu wala mshahara. Komesha yake ni Yesu. Ili uwe salama ni Yesu ndugu yangu. Anakomesha tamaa. Tunabaki na moja tumeyahu. Tunapenda na moja kama mpango wa Mungu aliye hai. Tamaa zilikwisha msalabani. Alichukua masikitiko yetu. Alijitwisha fadhaa na aibu pale msalabani. Ukiingia kwenye imani ya mwana wa Mungu, tamaa zinaisha Bwana. Tunanena tu kwa lugha. Yaani hata msafiri wala huna shida. Unanena tu kwa lugha ya kimbingu. Ukinena wewe unashangaa, mani ni mashamba rabosiri hayo. Yaani haya majinga. Wewe tunavyotaka kwako si mashikoro manke. Kuyachui. Hata anaonena tu. Mtu mwingine amekosa, yaani mimi sipendi. Sio wewe, ni pepo nani? Na sharti kuachie wewe ni mali ya Bwana. Maana hiyo pumzi na hata ukikataa kuna mambo mawili mbele yako. Injili inafikisha kusudi lake. Anayeamini anaokolewa, asiyeamini atahukumiwa kwa hiyo injili. Na mnene Yesu aliye hai aweza kukuokoa ukawa salama. Bwana, acha ubiri uamue mwenyewe. Ukikataa hukumu ipo tu, hutaikataa hukumu. Lakini ukiamini injili ya Kristo kwamba yeye ni mwokozi wako, unaokolewa. Unatoka kwenye ulevi, unatoka kwenye uzinzi, unatoka kwenye ukahaba, unatoka kwenye uganga. Yaani kweli roho ya mwanadamu inaendeshwa na roho. Yaani mwanadamu anaendesha roho ya mwanadamu. Mtu anatembea na maelekezo ya mganga, ana elimu, kimkuta hata ofisini sehemu aliyowekwa wazifa wake, unaweza kumuogopa kama hauna Mungu na aisi ni mtu mkubwa. Huyo yeye anaenda kwa mganga kuchanjwa chale. Vua shati, anavua na kuvua. Na waganga wanaga adabu. Yaani hata kama angekuwa bibi harusi, hata kama ni binti, yaani anamwambia vua gauni nikutibu. Mungu akusaidie kuelewa. Mtu wa Mungu mmoja aliokoka akaniambia, mchungaji, yaani alinipeleka mganga kwenye kichaka. Mama lea, mazinzi kweli. Acha kazi mbovu ya kuzini na watoto wa mganga. Wacha mara moja kazi mbovu hizo. Na mnene Yesu anaokoa wote. Ukimwamini yeye utakuwa salama Bwana. Watu wanaamini vitu vya ajabu. Hata mimi nitoka kwenye hizo imani. Yaani kwa kweli Yesu ni mzuri. Mtu umefunga ndoa na umevaa na shera, unaenda kwa mganga anasema vua blouse, unavua tu. Nikuchanje hapa chini ya nani, unavua tu hata uone aibu. Mimi nilikuwa naona aibu, mama akasema usione aibu, ngoja kutibu. Nataka nilikamate, niko hapa. Akaleta pembe pembe hivi. Nalikamata, chanja, damu zinatoka nyingi. Damu Mungu amekupa unaenda kupunguza kwa waganga. Nyembe zenyewe zimetumia watu wangapi? Umeaminishwa tu. Chanja chanja, akanichanja machale mengi. Alafu akapaka madawa meusi yanawasha. Nataka nishike. Kwani nilipona sasa? Alishika wapi? Weka pembe hilo likawekwa. Anasema nafyonza, nafyonza. Hamna lolote. Namna na Mwokozi aliye hai. Yeye anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Ni Alfa Omega aliye hai milele. Ukiingia kwenye imani yake, kwako tunakuwa salama Bwana. Hata mimi aliniponya nikawekwa huru mpaka leo. Shetani alinionea na imani ya dini nilikuwa nayo. Kama ulivyo na imani ya dini. Nilikuwa na maji na nyunzia kila siku, nililogwa tu. Nilikuwa nimefahamishwa shanga nafanyaje, hamna. Tena nikaenda na kwa waganga, ndivyo nao ulivyo. Imani ya dini unayo haikuokoi. Tena wanaokuroga mnasali wote.
Alafu ukimuuliza semaje, kuna mganga mmoja atakusaidia. Huku mko wote kwenye dini, mnasali nini sasa? Hiyo Mungu gani sio okoa? Wewe sioleke tu ni mwemba wa mganga tu sasa kwenye dini unaenda kufanyaje? Cha kutumaini sina, nimekutumainia Bwana. Umemtumainia Bwana yupo wewe utachoimba. Na kwa mganga unaenda kufanya kama umemtumainia? Na mnena aliye hai milele, kwake uko ufahamu, kwake uko maarifa Bwana, kwake uko wokovu wanadamu. Ukiingia kwenye imani ya Kristo tunakuwa salama. Imani haijichanganyi, tunabaki na moja tu, tunaacha imani zote zingine zote. Mganga na mchawi wanaelewana, imani inaendana na wa majini utaenda na imani za dini zinachanganyikana tu. Ndio maana mtu atakuwa na dini na kwa mganga anaenda, analoga na dini anayo, na masharti ya dini atayashika, na kwenye kwa mganga anaenda, zinaendana hizo, maana zote ni imani za shetani za kukamata wanadamu. Ndio maana mwisho wa hizo imani ni jehanamu, mwisho wake ni pabaya. Ndugu yangu, heri ungefanya maamuzi leo, hasa unaisikia hii neema leo. Yamkini Bwana ameachilia pumzi, waweza kutubu, waweza kugeuka tofauti na aliyelala jana. Maana wewe kuwepo leo sio kwamba unafaa kuliko aliyekufa jana. Umeachiliwa hiyo pumzi, ni mtaji. Ukiingia kwenye imani ya Kristo uokolewa na jehanamu, waweza kuwa salama kwake, waweza kuponywa na kuokolewa leo, maana ameachilia pumzi kwa kusudi. Waweza kugeuka leo ingali uhai. Hakuna kinachoendelea baada ya kufa, roho inaenda mahali pake. Haleluya. Amesema Mungu amemtoa mwanaye yeye mwenyewe, na ndani ya huyo mwana umo uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5. Yaani amemtoa mwenyewe Mungu muumbaji ambaye ndio mwenye hiyo roho, alimtoa mwanaye mwenyewe. Ndani ya huyo mwana ameweka uzima. Kila mtu anayemwamini huyo anapokea uzima. Asiyemwamini hana uzima ndani yake. Na huyu tukimwamini anakaa ndani yetu, hatumvai huku shingoni, anaingia ndani ya mioyo, anakaa na kufanya makao, anaendesha nafsi zetu, anaendesha maisha yetu. Tunatekeleza nao tuagiza. Tumetoka kutekeleza ya waganga, tumetoka kutekeleza ya mila na desturi, tumetoka kutekeleza madanganyo, tunaanza kutekeleza ya Mungu aliyeingia ndani ya mioyo yetu. Huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akiingia ndani yako na kuwa salama. Unaenda kazini, unaenda naye, tunaenda shamba, tunaenda naye. Hata walio na imani za uchawi wako hivi hivi, anaenda kazini, anaenda na uganga. Akienda kunywa chai, maya weke nini? Unaona mtu msomi anatoa vidao kwenye karatasi zile za zamani zilizochomwa na moto, yeye anazo nyeusi. Anafungua, anaanza kuweka kwenye chai aliyonunua. Alishaambiwa usinywe chai bila dawa hii. Anataka maelekezo ya mganga, ana uzima huyu. Mganga mwenyewe alikutana naye Iringa, tena Njombe, kwenye mlima juu, kwenye baridi. Yeye hata kama anafanya kazi Singida, anaye maelekezo ya mganga wa Iringa. Hii dawa usiache, ndiyo inakusaidia. Dawa zinalinda mtu wakati pumzi ya Mungu. Naye amedanganya wengine, dawa ilikusaidia sana. Ile akija aende na furushi la kumpa, anampa eti asante mganga. Mpaka lini kuwaibia wanadamu? Mpaka lini mwanadamu kuibiwa? Na hizo kazi mbovu unazofanya mwisho wake ni jehanamu. Heri ungekuwa unatoa hivyo, umetoa kwa Yesu kama nakupeleka mbinguni. Unatoa kwa mganga ili uende jehanamu. Geuka leo, toba leo. Yuko aliyekuumba aweza kuendesha maisha yako, aweza kulinda kazi yako, aweza kulinda ndoa yako, aweza kulinda biashara ulionayo, aweza kulinda masomo yako. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiingia kwenye imani unakuwa salama Bwana. Hata shambani tunapanda kwa jina la Yesu, hatupandi mizizi unaopandia wewe. Mvua anatupa Mungu, wanadamu ni uasi, ni ukengeufu tu. Anaenda shambani, hata saa hizi mampunga, saa hizi mvua zimenyesha, mpunga umechepua, anaenda humo saa hizi anaanza kuloga tena humo. Kwani ukuloga na jua lile kali? Si ungeloga si ulete mvua? Yaani shetani amekengeusha imani walizonazo wanadamu za ajabu. Mungu ameaibisha, ndiye anaanza na yeye. Anafunga majitu kichwa kule juu ya shamba, anafunga katikati, ameshaelekezwa.
Anafunga kule mwishoni eti ndiye anaweka ulinzi asiibiwe. Huo si uchawi huo? Na kwenye dini humo kishuhudia na mimi Yesu ni naye. Ni Yesu amekuwekeza unayofunga hayo. Ni imani ya Yesu hiyo. Ndio maana unaishi na dhambi, una imani za kuzimu. Na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako analinda mashamba Jehova, wala hatuweki mamizizi. Nyumba zetu zinalindwa kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Halali asinzii juu ya Israeli. Tunalindwa kushinda ukuu wa dunia hii. Ukiingia kwenye imani unakutana na ulinzi. Haleluya, haleluya. Kwake kuna usalama Bwana, kwake tunapata vyote. Cha kwanza uzima wa milele, hivyo vya nyongeza. Cha kwanza uzima, iondoke dhambi ndani ya moyo wako. Huko kijana, acha umalaya, acha ukahaba, kutembea na mayafoni hayo. Yaani umenimaliza mpenzi, ndio anashinda anatikiza hayo. Baadaye anaanza kutuma message, anatumia hata saba wote, sasa umenimaliza, yaani nimekupenda, yaani umeniua. Na ni kweli anakuua, maana ndani yote ana magonjwa. Utapona kweli? Utakuwa na miaka mingi ya kuishi hapa wewe. Dhambi inapunguza maisha ya kuishi hata hapa duniani, inapunguza maisha ya mwanadamu, miaka inapunguzwa. Heri ungetubu leo, heri ungeacha uovu ulionao ukaingia kwenye imani wa salama, ukapate neema kutoka kwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Uzima umo ndani ya mwanaye. Kila aliye na mwana ndani anao huo uzima. Ndani yako na nini wewe? Maelekezo gani unatembea nayo? Ni ya Mungu hayo. Watu wanataja Yesu Bwana, huko anaenda kiabuni, yuko kulewa. Au ukifika mwisho wa mwezi amekaa kwenye zile meza ndefu na wenzake. Hey, sisi ni walevi, tunapenda kulewa. Amekaa kwenye chama chao cha walevi. Na kwenye dini unaenda, na mwisho wa mwezi mshahara wote anaenda nao kilabuni. Siku hizi wanatembea nacho tukadi, anatembea nacho kwenye Brookface, mshahara umefika. Kwa hiyo anakutana na kahaba, anaenda kuzoa hela. Kazi unafanya wewe, hela wanakupa kahaba. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Wengine mpaka wanakopa, anamnunulia hawala gari, anamjengea na nyumba hawala kwa ajili ya uzinzi, hata familia anaitelekeza. Ndio maisha ulionayo. Mpaka lini hayo maisha? Umebaki na dini. Na mnene Yesu aliye hai haweza kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo, ukatoka kwenye laana hizo. Yeye ni Mwokozi wako, atakufanya uwe salama Bwana. Unajua watu wanafanya kazi hela na kula mwingine, bado magonjwa tena, maisha tena anachunya magonjwa na mahawala na ulevi. Zungusha zungusha, tupendane. Ni upendo wa Mungu mnauona upendo upi? Gonga. Kija kwa Yesu akina kaa vizuri. Hapo shetani amepimwa fahamu. Unatembea kichwa chini miguu juu. Kwake akili inakaa vizuri. Unaelewa na kupasa utende. Unayakataa mabaya mwenyewe. Akiingia mwana wa Mungu anakata kiu ya dhambi. Mahali utawapa talaka mwenyewe kwamba marufuku kuanzia leo nimeokoka. Sitaki malaya. Tena msiniite buzi mimi. Mimi sio buzi lako. Tena mtolea macho makavu kwa Yesu Bwana kuna raha. Unadhani wewe unasema unakataa dhambi, unajua kukataa dhambi bila Yesu wewe. Acha na mimi dhambi sitaki kabisa. Tena dhambi nakataa. Hauwezi ujasiwa kukataa dhambi mpaka uwe na Mungu. Yaani mama mzima ukimkuta hata kama ni kijana unaongea naye, yaani lijinga lipumbavu kabisa. Kaka, mtoto wake ni sawa na watoto wake. Kaka, yaani na wewe. Yaani ile kuongea tu mle mna madhambi tu. Akiingia mwana wa Mungu anageuza Bwana, inaingia hekima ya kimungu. Dhambi naitolea macho, namwambia wewe pokea Yesu, utawa salama, aingie moyoni kuokoe. Haya maisha ulionayo sio, la sivyo dhambi itakufanya ufe mapema uende kuzimu na jehanamu. Wewe utasema hivyo, unapata wapi ya kusema hivyo? Dhambi imo ndani, haijaondolewa. Dhambi zinaelewana na dhambi haikai moja. Mzinzi sio kwamba mzinzi tu, atakuwa mwongo, atakuwa mchawi, atakuwa na hasira ndani. Mama akiongea amenuna, unaweza ameweka sumu mdomoni. Mpaka lini haya maisha? Umebaki na lidini tu. Mpaka lini? Pepo za hasira zinakaa ndani yako. Kweli kuna Mungu humo?
Amua leo aingie Mungu, aondoe pepo za hasira, aondoe pepo za uchawi, za ukoo wenu, maagano ya kuzimu yaondoe. Yuko mwanaume mmoja tu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiingia kwenye imani yake mzima mzima, acha gereza unazofanya. Anaingiza hivi kamkono eti kwa Yesu, anaingiza kwa kamkono. Baada ya kuingia mzima mzima, maana aenda kwa muumbaji, anaingiza hivi kamkono, yupo eti aka mkono kweli kameshaingia. Sio fanya maigizo tu, tunaingia mzima mzima, nafunua kila kitu. Hata mimi siku nilikuwa naokoka, nilitoa mpaka madawa yaliyokuwa ya michango ambayo yamesafirishwa kwa gharama. Sikuiona ile gharama, nimeamua kuingia kwenye imani ya Yesu. Wakasema kama una dawa yote ya kienyeji hakikisha toe kitu chochote cha shetani, lete kadi zake. Yaani tunafanya maamuzi, sio kuigiza maigizo unafanya wewe. Haya maigizo utamwona Mungu, wala utaona uzima wa milele ndani yako. Utajipaki kwenye dini ya kilokole, lakini mpagani 100% na jehanamu hujapona. Waliopona jehanamu ni wale walioingia kwenye imani ya Kristo mzima mzima mwenyewe, kwamba kumtii aliye hai kwa moyo wote bila kufanya maigizo. Pale unafanya maigizo saizi walokole wako kwenye maigizo. Mungu akusaidie heri utoke kwenye maigizo. Tunaingia mzima mzima. Mimi alichokuwa ananiambia nilikuwa nakubali kutekeleza, maana nimeamua. Kwa ganga nimeenda, nilifika Misungwi nikawa naumwa mwaka 2000 na ngapi ile? 2003, 2004 nikapelekwa na mama moja kwa mganga wa majini. Tulikuwa tunatafuta ndugu zangu uzima popote. Akanikuta naumwa. Yule mama asema nini? Sema mimi niko hivi hivi. Yaani kama mtu anaita ugonjwa ni wa kwako. Yaani nikikabwa nasikia machozi yanashuka. Unanigwa kama kuna jitu inakaba shingo, unakuda unashindwa kupumua, unafanya eh. Sasa nimeshateremka ndio akaanza kuniuliza nini? Makonde umefanyeje? Akasema mimi ni tatizo langu hii miaka mingi. Hapo nimezaa mtoto wa pili. Yaani kwa bado sijazaa wa pili, na mtoto mmoja. Kwa bado sijazaa eli. Akasema wewe pole sana. Twende yaani unaenda kokote. Kuna mmoja mganga nikaenda kwa mama mmoja wa majini. Uswahilini huko chini. Yuko chumbani huko ametandika manani hayo, unaingia kwenye giza inawaka mishumaa tu. Ashukuriwe Yesu aliyetuokoa. Yaani mtu anaelekezwa kokote anaenda tu. Hata angeambiwa chuma hili kalitwange cha utakunywa na masumu. Yaani watu wengine wanakunywa masumu wanakufa. Kuna mmoja binti mdogo tu nilikuwa namshuhudia hapa hapa. Binti okoka, ndani imejaa mzigo, okoka. Yaani jamani, Mungu akusaidie unasikia neno. Afadhali ukubali kuiamini imani ndugu yangu. Mimi kwa madini na hela nitoa nimesahau sijui shilingi ngapi. Kwani nilipona sasa? Ashukuriwe aliye hai milele. Yeye ni mponyaji. Yeye ni uzima kwa wale wanaoamini. Kwake uko usalama ndani yake Bwana. Akaanza naye matunguli ya majini ndio siyajui kabisa sasa. Yaani ndio mara ya kwanza. Mwanadamu anatapatapa kupata wokovu. Hata huyo mwingine naye juzi juzi nimemshuhudia mno. Okoka, ndani imejaa moyoni, mshuhudie. Mchungaji nitakuja. Nikaenda mpaka anakokaa. Nikawakuta pale wako wengi, nikaanza kuwashuhudia. Kumbe nashuhudia mmoja. Yaani ilivyofika mmoja kawa mgonjwa. Zile falme huwa zinaelewa kuna kitu kingine kimeingia. Kaanza kuwashuhudia wote, ni kama mgonjwa mmoja. Alafu binti mdogo tu. Sidhani kama mimi nimemzidi, sidhani. Kumbe ni mganga wa kienyeji ameletwa. Nikaanza kumuuliza, na huyu ni nani? Ni mgeni wetu, lakini sio mgeni wangu, wa jirani. Naonaje mgeni aupokee Yesu? Mimi naishi Nyahiti, kumbe taishi Nyahiti. Mauongo ya baba yao. Nikaanza kumwambia pokea Yesu, haya maisha huwezi kuwa salama. Hatutumainie waganga, kumbe ni mganga mwenyewe. Anajigiza pale. Pokea Yesu Nyahiti wapo waliokoka. Ukishaokoka huko utaendelea. Kashuhudia, kashuhudia, akakubali. Nikaonyesha saa za toba wote. Kumbe bwana mimi nafanya wahemba na mchungaji wao wote nawaendesha saa za toba. Sielewi kinachoendelea. Mimi naondoka, ameendelea yeye na ajenda ya uganga. Nasikia kesho yake ameondoka naye kwenda Mbarika. Yule binti alikufa. Kufika kule na nakupa dawa nisafishe tumbo zae. Kama watoto wanao wao. Halisha halisha mpaka nakufa. Sasa mtu anahalisha na kutapika. Na yuko porini kwa mganga. Nini kinaendelea?
Mnena Yesu aliye hai, ni Mwokozi wako. Ukiingia kwake iko salama ya maisha yako. Watoto wanatoka kwa Bwana, ndiye anayetungia watoto tumboni, haiko sababu ya kudanganywa. Yuko hai milele. Ukiingia kwenye hii imani unakuwa salama. Kwake tunakuwa salama. Simama kwa miguu yako yote miwili. Naamini kwa muda huu ambao Bwana amekusudia kusema na wewe, chukua hatua moyoni, chukua hatua kuamini Kristo. Ndani yake umo usalama, ndani yake umo.